Mjini Pretoria, Afrika Kusini zinasema kwamba bado hali ya rais wa zamani wa taifa hilo Nelson Mandela ni mbaya. Mandela kwa jina maarufu Madiba, mwenye umri wa miaka 94, alikimbizwa hospitalini mapema hii leo akiwa na maambukizi kwenye mapafu.
Mandela amerejeshwa tena hospitalini baada ya kupata tena maambukizi kwenye mapafu. Punde baada ya kulazwa, Rais wa Afrika Kusini Jacob Zuma alituma taarifa kueleza kuwa japo Mandela yuko katika hali mbaya, hali yake iko imara. Katika kipindi cha miezi 7, hii ni mara ya 4 kwa shujaa huyu anayetarajiwa kusherehekea miaka 95 tangu kuzaliwa mwezi ujao kulazwa hospitalini. Kwa mujibu wa Zuma ni kuwa kwa siku kadhaa sasa Mandela amekuwa akiuguza maambukizi ya mapafu, na mapema leo baada ya kuzidiwa ikabidi akimbizwe katika hospitali moja iliyoko eneo la Pretoria kwa matibabu.
I think we must not worry that much about his health. It's normal to any person who's old. Time and time they get sick.
We look up to him. He fought for us. So it's a bad thing. We hope that he gets better soon.
Itakumbukwa kwamba mwezi Aprili mwaka huu mwanasiasa huyu mkongwe anayetambulika sana kwa mchango wake katika kupambana na ubaguzi wa rangi nchini Afrika Kusini alilazwa hospitalini kwa muda wa siku 10 ambapo alikuwa akitibiwa homa ya mapafu. Tukipiga hatua nyuma ni kwamba mwezi Disemba mwaka 2012 alikuwa amelazwa tena hospitalini, wakati huo kwa siku 18 akiwa na maambukizi kwenye mapafu na hata kufanyiwa upasuaji wa nyongo. Mwezi Machi mwaka huu alikuwa amelazwa tena kwa siku moja ili kufanyiwa uchunguzi wa matibabu. Mandela amekuwa akipelekwa hospitalini mara kwa mara kutokana na maambukizi kwenye mapafu. Historia ya maambukizi haya inaonyesha kuwa tatizo hilo lilimpata tangu alipokuwa mfungwa wakati wa vita dhidi ya ubaguzi wa rangi nchini Afrika Kusini. Kwa kutizama kalenda ni kwamba tatizo hilo lilianza mwaka 1988 katika miaka yake 27 jela wakati wa utawala wa mzungu, pale alipopatikana na dalili za mapema za ugonjwa wa kifua kikuu.
Whites are fellow South Africans, and we want them to feel safe.
Mandela pia amewahi kutibiwa saratani ya korodani na hata maumivu ya mara kwa mara ya tumbo. Pia amekuwa na matatizo ya macho yanayohusishwa na madhara aliyopata alipokuwa mfungwa. Mandela ambaye alikuwa rais wa kwanza mwa Afrika nchini Afrika Kusini anaheshimika sana si nchini Afrika Kusini pekee bali dunia nzima kutokana na mchango wake wa kuleta umoja na uwiano nchini humo na kutuzwa mara kadhaa. Mara ya mwisho kwa Mandela kuonekana hadharani ilikuwa wakati wa fainali za dimba la dunia zilizoandaliwa nchini Afrika Kusini mwezi Julai mwaka 2010. Tunamtakia afueni ya haraka. Zubeida Koome, KTN Leo Jumamosi.
Na bila shaka ugua pole Madiba. Awali.